Naitwa Peter Martin Matandala, mratibu wa Samialism wilaya ya Temeke, na leo ni tarehe 30 mwezi wa 8, tuko hapa Magomeni. Lakini hapa Magomeni tumekuja kwa sababu kuna kupewa vyeti vya pongezi vya wabunge wetu kule mahali tuliko, na siku hii ya tarehe 30 ni uzinduzi wa kuhakikisha tunaenda kupeleka vyeti vya pongezi kwa wabunge wetu wote Tanzania nzima. Lakini leo ni kwa ajili ya uzinduzi, na watu ambao wako hapa tumetoka tumepokea vyeti vya pongezi vya kupeleka wabunge wetu wa CCM, madiwani na wabunge. Kwa hiyo tutakapotoka hapa, safari yetu kubwa ni kwenda kuwapelekea vyeti vya pongezi. Na pili, siku ya leo tuko hapa pia kwa ajili ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunaweka nguvu kubwa tunapoondoka hapa kwenda kuhakikisha udugu wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anashinda kwa kishindo, pamoja na kuwaambia wananchi Oktoba ni kwenda kutiki. Kwa hiyo siku ya leo kwetu wana Samialism, Malkia wa Amani na Malkia Online TV, tuko hapa tuna furaha kubwa sana na uwepo wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan upo hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa haya machache ambayo nimeyazungumza. Napenda tu niseme haya, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa uhai, kutupa afya hata kufika hapa, na hata tumuombe zaidi Mwenyezi Mungu atupe uhai, atupe nguvu, ampe uhai, ampe nguvu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili kufikia Oktoba twende tukatiki, tusifanye makosa.
Kitu gani kimewafanya mpaka mweze kupatia vyeti wabunge hasa mkoa wa Dar es Salaam?
Kwanza kabisa wabunge wetu wamekuwa wanatupa ushirikiano nyakati zile ambazo zimepita. Kwa hiyo hata nyakati hizi ambazo tuko nazo leo ni nafasi ile ile kwenda kuwapa vyeti vya pongezi kwa kuaminiwa na CCM kupeperusha bendera pamoja na udugu wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio sababu pekee ambayo imetufanya tuwe hapa na tupokee vyeti vya pongezi kwenda kuwapelekea wabunge wetu vyeti vya pongezi.
Kwa nini vyeti hivi ni mkoa wa Dar es Salaam tuna sio mkoa mwingine tena?
Siku ya leo ni siku ambayo ni uzinduzi kwa maana ya Tanzania tunazindua kampeni hii kwa wanasamialism kwenda kuwapa pongezi, vyeti vya pongezi vya wabunge wetu ambao wamepita kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Kitu gani kiliwavutia mpaka kujiita Samialism? Kitu gani kiliwavutia mpaka kuanzisha hii?
Samialism, kitu cha kwanza kabisa tulifurahishwa na 4R za Mheshimiwa Rais. Hizi 4R za Mheshimiwa Rais ni zina uwezo mkubwa wa kuchochea maendeleo katika taifa la Tanzania. Na kwa muda mchache ambao tumekuwa tumefanya hizi movement za 4R, tumeona kabisa vichocheo vikubwa vya maendeleo kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini 4R zinachochea amani. Lakini 4R zinaimarisha familia kwa maana ya ndoa na jamii zetu. Lakini 4R tunaziona kwenye biashara kwa maana ya mashirikiano ya nchi na nchi. Tumeona chombo chetu Samialism ni chombo muhimu sana kufikisha ujumbe na kuleta mabadiliko chanya ya maendeleo kwa ajili ya taifa letu.
Mnachokifanya, mnaunga juhudi za serikali hasa chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mna ombi gani labda kwa upande wake Mheshimiwa Rais?
Ombi letu ni kwamba kwanza, kwa kipindi kama hiki tunafanya kazi, lakini tunafanya kazi katika mazingira kidogo magumu. Kwa hiyo tunaweza tukaongezewa nguvu kwa maana ya kuhakikisha tunawafikia watu kwa wakati, kwa sababu elimu hii ya 4R mimi nimeona kwamba kama mratibu wa Samialism elimu hii inafaa ifike maeneo mengi, iweze kuenea. Huu Samia watu wengi waweze kuishi, kwa sababu ndani ya Usamia kuna uzima wa watu, ndani ya Usamia kuna maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo ndani ya Usamia tunaona Usamia huu ukipita hizi 4R kwenye upande wa siasa, kwenye upande wa imani, jamii itakuwa na umoja na upendo, ushirikiano, msamaha, haki pamoja na urafiki.
Nchi inakutizama, wananchi wanakutizama, vijana wenzako wanakutizama. Ni nini neno lako la mwisho kwa wananchi wenzako ambao wanakutizama katika hiki kama unachokifanya?
Mimi ninaomba wale wote ambao wanafikiwa na hizi 4Rs Wauishi huu Samia, lakini pia wamsapoti Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sisi Samialism, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni udugu wetu, ni udugu wetu, ni udugu wetu, ndo amezileta hizi 4R. Lakini hizi 4R nimesema zina mabadiliko makubwa sana kwa vijana. Tuende tunapozipata 4R tuziishi. Kwa mfano kitu kinachoitwa ustahimilivu. Ustahimilivu, hizi jamii bila kuwa na ustahimilivu tutapata changamoto kubwa. Hii elimu ya ustahimilivu ikifika kwa wanafunzi, ikifika kwenye masoko, ikifika kila eneo ambalo ni jamii ina watu wengi, itasaidia sana taifa letu kupunguza baadhi ya mambo ambayo yanasababisha jino kwa jino, ile hali ya jino kwa jino. Hata kwenye mazingira ya ndoa zetu, ustahimilivu tukipita, tutaona tutakuwa na ndoa ambazo zina baraka. Kwa sababu maendeleo ya taifa pia yanaanzia kwenye jamii ya mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, mama mmoja akifanikiwa, Tanzania imefanikiwa. Kwa hiyo hivyo tunahakikisha 4R zinafika kwa sababu ya hicho ambacho tunakizungumzia.